Sasa B-boy, sasa hapa si ndio kuna waandishi tena, afu tuko live, hatuwezi kuplay hata muziki. Kuna wimbo wote ambao unaweza ukaimba labda ukaimba hivi acapella ambao unajua kabisa kwamba ukiimba huo una yani, maana nyingi tumeona umerekodi studio na kunakuwa na vitu vingi. Lakini kuna clip moja niona unaimba acapella hivi. Unasemaje zamani ukasema hebu tupe ladha kidogo.
Hebu tuonyeshe, tuonyeshe kidogo.
Hebu tupe ladha kidogo.
Wale walinidhulumu ukawapa wakaiba, ukaifuta na sumu, ukaijenga na huba. Baba, baba niongeze, nipe vyote nikumbate, na mahaba nipe yote, wale wasinikamate. Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari umengonga.
Wimbo wa Ruby we. Ruby nini unamkubali sana?
Ni mtu ambaye alinifanya mimi nianze kufuatilia muziki na nilitengeneza sauti yangu kupitia nyimbo zake. Nipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu, dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosi ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, weniache.
Hongera mama, hongera. Hongera. Basi sisi tunasemaga maneno mengi huleta fitna. Maneno mengi huleta fitna. Tunashukuru mama kwa kuitikia wito kuja, na sisi tuko tayari, mimi niko tayari na nitaridhika kuzisikia voko zako kwenye wimbo wangu. Kweli Mungu akubariki sana kwa kuja, ama kwa hakika imekupendeza.
Mimi nashukuru kwa kuwa nimepata nafasi ya kufika hapa. Sikutegemea. Ni sehemu nyingi sana ambazo nimeenda, unaona kabisa kuna ubaguzi, lakini sikuamini kama Konde kweli anataka kunichukua. Mimi nashukuru Mungu kwa hata hapa nilipofika. Nimeteseka. Nikiyakumbuka nazidi kuumia, lakini mimi nashukuru Mungu kwa kuwa mwaka wangu kaufanya ufungue vizuri. Naona mwaka wangu nimeanza ukiwa na baraka. Mimi ningependa tu kushukuru, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa kuwa kanifikisha hapa Konde na kusaidia wengine. Ningependa kushukuru.
Don't worry, yeah. Kila kitu Mungu anafanya kwa makusudi. Kwa hiyo don't worry, hamna mtu ambaye anayejua kesho yake, na Mungu anatenda jambo kwa mfano na anabariki kwa mimi sielewi cha kuongea, like it's okay, no problem. Guys. The next door.
Labda kama tungependa kufahamu mawili matatu pia kutoka kwako. Tunafahamu kwa level uliokuwepo ya usanii sasa hivi ni kubwa sana. Tukizungumzia labda fikra za kolabo kwa haraka haraka, tukifikiria Harmonize akitaka kolabo basi atatafuta msanii mwenzake mkubwa.
Kweli sikupanga kwamba nifanye collab na msanii chipukizi, na I was just confused kwa sababu wimbo nimetengeneza, lakini kile nikisikia, yani kuna part nazisikia naona kabisa kwamba kiimba msanii wa kike hapa atengeneza. So nilikuwa nawaza, of course mimi na urafiki na wasanii wa kike wengi sana Tanzania, lakini hata nje akina Emelade, sio akina Tiwa, sio akina nani nani, sio Uganda akina Spice Diana, sio akina Shiba, hapa ndani sio akina Nandy, sio akina Ruby, akina Maua Sama nishafanya naye nyimbo, Nandy nimefanya naye, akina Rina, umeona. Wasanii wengi nafanya nao na wote ni mimi ni shabiki yangu kubwa, akina Mimi Mars, umeona. Mimi Mars kasha kushiriki katika video yangu, so which is tuna communicate. Umeona. So ndoto yangu haikuwa kufanya collaboration na msanii mchanga, kwa sababu nilikuwa yani ukisema kwamba lengo lako kufanya na msanii mchanga na mama umemuona wapi? So nilipopost vile kuna mtu akanitag nitumie video WhatsApp. Mara nyingi sana huwa nasomaga sana WhatsApp video, nafungua naangalia. Nilipoona video akanaimba anaimba wimbo wa Aslay nadhani. Nikavutiwa namna anavyoimba, anavyonata, sauti yake anaweza kupanda. Yani unajua kuna mtu anaweza akafanya cover afu akawa anakucorrect kuna baadhi ya sehemu ulioimba. Yaani kwamba hapa ungebonyea hivi ingekuwa ni hatari, umeona? Hiyo ndo cover. Ndio maana halisi ya cover. So nikaipost ile video, nikaona nilipost mwanzo wakati napost kiukweli nilivutiwa jinsi anavyoimba, lakini nilipost kuona kwamba yo bwana mnamuonaje huyu? Sasa nilipopost kuna mtu akatag account yake. Nilipoingia kwenye account yake ya Instagram nikapitia like jinsi anavyoimba, umeona nyimbo za watu cover, lakini mnaona anaimba mitaani, umeona anaimba live mitaani hivi, kuna keyboard hivi, jamaa anampigia keyboard anaimba, nikaona huyu dada ana kitu. Lakini pia nikakutana na hilo, nikagundua kwamba tatizo la miguu. Umeona? So mimi nikasema kabisa kwamba before I became Harmonize, kabla sija Harmonize I was nobody. Hamna mtu ambaye alikuwa ananijua. Nilikuwa na matatizo yangu mengine mengi tu ambayo nienda hamkubahatika kuyaona, labda yalikuwa ni makubwa zaidi. Lakini nikaweza kuwa hapa nilipo kwa uwezo wa Mungu na mapenzi ya watu. Lakini pia nilisaidiwa pia. Umeona? So nikaona kabisa kwamba huyu ana matatizo ya miguu, lakini ina maana mimi nikisema nisikione kipaji chake kwa jicho la tatu kwa sababu ana matatizo ya miguu, like kwangu mimi it doesn't sound good. Yani haipo sawa, naona kama sio, yani sio ubinadamu. So nikaona kabisa nikamshirikisha bosi Jembe, nikamwambia kuna huyu dada anajua kuimba sana, afu wimbo wangu mimi nataka mwanamke, tatizo lake la miguu tunafanyaje hivi? Akasema tatizo mbona linapona. Tatizo mbona linapona. Alafu akasema afu mwenyewe ana confidence, mbona yuko fresh, ana post kwenye mitandao ya kijamii, yani anajiamini kwamba mimi na kipaji lakini na haya matatizo. Kama tatizo linawezekana kabisa, likishindikana hapa basi hata India inawezekana. Wewe muite tufanye naye nyimbo. Kama kweli umependa jinsi ninavyoimba, muite tufanye naye nyimbo, shughuli ishe. Masuala ya kutibiwa atatibiwa. Umeona? Na Watanzania hawezi kushindwa kumsupport eti kisa na matatizo ya miguu. Yaani ukiona mtu atashindwa kumsupport, atashindwa kufocus na kuangalia kipaji chake eti kisa na matatizo ya miguu, basi atakuwa anakosoa kazi ya Mungu. Ushaelewa? So aliponiambia hivyo Boss Jembe kikweli alinipa knowledge, lakini pia nikashirikisha na manager zangu wengine, kina Mjerumani Beauty Mchopa, akaniambia yo, kama unapenda unavyoimba sio tunakubali na kipaji. Fanya naye ngoma. Huwezi jua kufanya naye ngoma itamfungulia milango gani. Hivi kesho na kesho kutwa wewe ukifanya naye ngoma afu akaonekana akapata watu, lesi hata lesi usipomsign, lakini akipata watu akaona kabisa. Unajua kuna NGOs watamuona, umeona? Kuna makampuni ambayo wanashughulika na mambo ya matibabu watamuona kirahisi, watamtibu. Akichukua picha yake ya zamani akiona hivi, akiangalia na atakavyokuwa at the time, atamshukuru Mungu, atakapomshukuru Mungu anazidi kupata baraka zaidi. Kwa hiyo let's do it.
Pengine hii inaweza kutengeneza njia ya wewe sasa kushawishi kusaini msanii wa kike. Tunafahamu sasa hivi na Ibra, Country Boy, King Chidi. Inaweza kutengeneza njia sasa Harmonize ukatamani kuwa na msanii wa kike kwa sababu ndo wa kwanza amekuja kwenye maisha yako.
Akikweli mimi namkubali Anjella na dukuduku hapa na, lakini fan wangu nataka nijue atafanya nini kwenye wimbo wangu. Akifanya kitu kizuri inshallah kila kitu kinawezekana. Bro, unajua muda mwingine it's not about money. Yani sio wakati wote ni pesa. Wakati mwingine ni upendo tu. Alafu kwenye upendo Mungu anabariki. Wasemaga sauti ya watu wengi ndio sauti ya Mungu. Yaani ikiwa leo country anaomba yo man, tufanikiwe mwanangu tupate riziki. Ibra anaomba, si kile anaomba, Chidi anaomba. Dua sasa kana nguvu kubwa kuliko hata hela. Kwa hiyo hata usishangae kuona Konde Gang hata ukiona wasanii 20, sasa mbona wasanii wapo wengi? Kila mtu ana Mungu wake, kila mtu anaomba, na kila mtu anapoomba na maana riziki inaongezeka. Sio ndani ukiacha wasanii kuna watu wengi, kuna watu zaidi ya kama 35. Lakini tunakula, tunaishi, maisha yanaenda. Na siku tunaenda unalipa pango, maisha yanaenda. Tukipata riziki ndogo tunagawana. Ile line ukisikia ukipata kidogo leta nao tule. Yaani sisi tunaishi for the love.
Yeah.
Elewa. Kwa hiyo kikweli mimi like mpaka nimemuita nataka aimbe kwenye wimbo wangu. Hivi unajua nime appreciate na nimekubali kiasi gani uwezo wake. So swala la kusainiwa sio tatizo.
Okay.
Yeah.
Labda pia kama nilivyosema Angel ana matatizo ya miguu. Sawa. Of course mitandaoni moja kati ya sehemu ambayo unaweza kuwa stressed sana kwenye jamii. Ushamweka kwenye jamii sasa hivi. Sawa. Unapoenda kufanya kazi na kuwa mkubwa zaidi Angel. Let's say umemwacha au hujamsaini Konde Gang, sawa? Au umekuwa naye Konde Gang. Wewe ungependa kwanza kwa sasa hivi uchukue hatua ya kumtibia kwanza, au ungehitaji kwanza ufanye naye kazi ili mwisho wa siku naye apate kujiendeleza mbele ya safari?
Yani she's a queen and she's very proud of the way she, yani alivyo yeye yuko very proud. Hiyo ndio imenifanya hata mimi ikanipa confidence kwamba I wanna work with you, kwa sababu anajua kabisa mimi na matatizo ya miguu, lakini she's a proud, atengeneza content zake, ameweka kwenye mitandao ya kijamii, na naamini moyoni mwake anasema kwamba mtu ambaye hatokubali kipaji changu au hata support kwa sababu na matatizo ya miguu, ina maana anakosoa kazi ya Mungu.
Okay.
And that's what I believe.
What's your plan kuhusiana na swala zima la matatizo yake ya miguu kumfanya awe sawa sasa? Maana wewe umezoea kutukanwa, kufanya nini yeye.
Yeye mpaka na post, anajirekodi ana post, na sio kwamba anajirekodi anajificha, labda alirekodi tu uso kifua, no, alirekodi like that, that's me. Yani hiyo that's me ndio imenifanya mimi nipe nguvu. Na trust me, swala lake linawezekana kutibika. Yani hata sipokuwa signed, lakini swala lake la kutibika litatibika kwa sababu nilivyokuambia meneja yangu Jembe ni daktari by professional kabisa. Amesema hilo swala linawezekana kabisa kutibika. Umeona? Lakini mimi sitaki inaonekane kwamba mimi nikisema kwamba nataka nikutibie kwanza ndio nifanye naye ngoma, nitakuwa nimembagua. Nitakiwa tufanye kazi hivi hivi, hapo swala la kutibika ndio lije. Yaani nitakuwa nimekosoa maumbile ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Labda mawili matatu unaweza kupata kutoka kwa Angel mwenyewe kumuuliza maswali pia
Mtamstress bana, hajazoea waandishi wa habari.
ete.
Mimi nadhani we good.
Okay.
Nadhani we good, wazee wa surprise, wazee wa kuunga msafara. Tunashukuru Mungu awabariki kidogo mnachokifanya mnakipeleka katika jamii, mnakifanya kinakuwa kikubwa. Lakini pia hata hizo habari za kina Anjella bila nyinyi kuzipublish, yani huenda zisingekuwa na nguvu. So let's keep it. We're about to get in the studio right now and we're gonna see.
Expectation labda itatoka lini ngoma?
Hmm? Bro, nishakwambia ndo project yangu ya kwanza.
Expectation ya ngoma itoke lini?
Yaani hapa akiua.
Sawa, ya kwanza inawezekana ikawa mwezi wa 6 kwa sababu mwezi wa 12 umeacha kazi, inawezekana ikawa mwezi wa 6.
Mimi nimeachia wimbo mwezi wa 12. Unaitwaje? Una viewers wangapi? Ah, salia bana. Salia bana. Salia. B-boy. Turn on my shit, my nigga.
Yes, bwana.